Spika.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia, meza kuu, mabibi na mabwana, itifaki ikizingatiwa. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kuweza kukutana na wanafunzi leo hapa, ambaye kwa mujibu wa historia ya nchi yetu ndio mara ya kwanza rais ambaye yuko kwenye madaraka anakutana na wanafunzi kama hawa leo. Nilianza kazi zangu za siasa mwaka 2000 wakati Mzee Mkapa alikuwa rais, hakufanya, JK hakufanya, hayati JPM hakufanya, lakini wewe umefanya. Na dua za vijana hawa, maombi ya vijana hawa, Mwenyezi Mungu hupokea, sababu hawa hawana dhambi, ni watu watiifu na ni watu wasafi. Mheshimiwa Rais, jimbo hili la Ilala liko kwenye halmashauri ya jiji. Tuna majimbo matatu, jimbo la Ukonga, la Ilala na la Segerea. Yote linafanya jiji la Dar es Salaam. Tunaye meya mmoja Kumbilamoto, tuna madiwani, tuna wabunge, lakini tuna mkurugenzi na timu yake. Ni eneo peke yake katika Tanzania ambalo linakusanya mapato zaidi ya bilioni 60 kwa mwaka, mapato ya ndani. Na hii inatokana na nidhamu, maelewano na undugu kati ya viongozi wa kisiasa na watendaji wa serikali ndani ya halmashauri yetu. Tunazo changamoto. Nakushukuru umetupa pesa za barabara katika jimbo hili, ziko pesa zimekwenda Ukonga na kuna pesa zimekwenda Segerea, lakini mahitaji ya jiji la Dar es Salaam ni makubwa. Tumezungumza na waziri wa fedha, tumekubaliana naye, wanalifanyia kazi chini ya mwongozo utakayempa ili jiji lipendeze. Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais, ndio unachangia mfuko mkuu wa serikali kwa asilimia 75 mpaka 80. Ukiliboresha jiji la Dar es Salaam unaiboresha Tanzania. Uchumi wa Dar es Salaam ukitetereka, nchi nayo inaweza kutetereka. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais, maeneo ya Kariakoo, maeneo ya Upanga, maeneo yote yale ambayo kuna biashara, biashara nyingi zimepungua sababu ya miundombinu sio mizuri, lakini jitihada zinafanywa. Nakushukuru sana, kuna pesa umeleta, tunaenda nazo na tunapambana, lakini tuendelee kumwomba waziri wa fedha aendelee kuchangamkia mradi mkubwa wa DMDP namba 3 ili tuweze kukamilisha miundombinu ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, umepewa taarifa ya uwanja huu. Uwanja huu tumeujenga kwa kutumia mfuko wa jimbo kwa baadhi ya maeneo, lakini tulisaidiwa na fadhili, balozi wa China alitusaidia, lakini kama unavyoona hali ya leo uwanja tunaanza upya. Sasa nilivyoona mkurugenzi mkuu wa NMB alivyosema anatoa mipira, nikajua labda atachangia na nyasi, lakini hakusema. Lakini si vibaya, Mheshimiwa Rais, likikupendeza, vijana hawa wa shule na timu zetu za mitaani zote zinatumia uwanja huu. Uwanja huu unaibua vipaji, uwanja huu unanyanyua wachezaji, uwanja huu unawafanya vijana wako kuto kujiingiza katika matendo mabaya. Wakitoka hapa kwenda nyumbani wanakoga, wanalala. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kwa huruma yako na mapenzi ya shule hii na vijana wa timu zingine katika wilaya yetu ya Ilala, utufikirie kutuwekea nyasi za bandia. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, mradi wa bonde la Msimbazi uko katika hatua kubwa sana, na huu mradi kusema kweli ulishafutwa, lakini wewe ulituahidi ungeurudisha na kwa kweli umerudisha. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mradi huu ni muhimu sana kwa mkoa huu wa Dar es Salaam na kwa majimbo yote matatu ambayo mto Msimbazi unapita. Mheshimiwa Rais, umetupa hela za hospitali.
Leo saa 9:30 nakutana na naibu katibu mkuu TAMISEMI kwenye site tutakejenga kituo cha afya Mchikichini. Na kituo hichi pesa umetupa siku nyingi, kulikuwa na changamoto hapa na pale, lakini sasa tunakwenda kuzimaliza ili kituo hichi kiweze kuanza kufanya kazi na kisaidie wananchi wa jimbo letu hili la Ilala. Mheshimiwa Rais, wananchi wetu wana tabu, sababu hospitali ya Amana hawawezi kutibiwa, ni hospitali ya mkoa. Kwa hiyo wakipata matatizo lazima waende Magomeni wakatibiwe, na kama kuna tatizo ni kubwa ndio waletwe Amana au wapelekwe Mnazi Mmoja. Kwa kituo hichi cha Mchikichini na kituo kingine ambacho umetupa pesa kujengwa hapo Ilala, mambo yatakuwa mazuri. Tumepigania sana sana social hall ya Amana ambayo kwenye mgao wa mali wakati halmashauri zinarudishwa, social hall ilipewa halmashauri ya manispaa ya Ilala, lakini National Housing nao wanasema ni yao. Lakini namshukuru mkuu wa mkoa kwa kweli, Mheshimiwa Makalla umefanya kazi kubwa sana kubwa sana kuweza kuchukua hoja hii kuipeleka kwenye mamlaka kwa eneo lile, ni eneo la hospitali, na Mheshimiwa Rais itakupunguzia gharama kubwa sana eneo lile lile kuligeuza kwa hospitali kubwa ambayo itakatoa huduma kwa wananchi wote kwenye mkoa huu na wale ambao watakaokuja kutoka maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru kwa kweli, unafanya kazi vizuri. Ziara yako ya Dubai imeonyesha matunda na matunda haya yatakuja kuonekana. Usiwe na hofu kuhusu uchaguzi unakuja 2025. Wananchi wote wanakupenda. Hawawezi kukupenda wote, lakini wengi wanakupenda na wengi wamekubali. Na kwa dua za vijana hawa na dua za mashehe wetu na wachungaji wetu na maaskofu wetu, mambo yatakwenda kuwa mazuri. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Karibu tena kwenye jimbo letu. Changamoto ambazo zingine zipo tunapambana nazo, sio kila kitu tukwambie. Mheshimiwa Bashungwa yuko karibu sana na sisi, Mheshimiwa Waziri wa Elimu pamoja na mkuu wa mkoa. Kuna mambo mengine tutayamaliza sisi wenyewe kwa wenyewe, tukupunguzie mzigo wa kuweza kufikiri kila kitu tukupe wewe. Wewe una majukumu makubwa, tukuachie ufanye mambo mengine kwenye maeneo mengine. Hapa mengi tutafanya kushirikiana na halmashauri zetu, na uwezo wa halmashauri zetu ni kubwa, vyanzo vyetu ni vikubwa, na vote tunavielekeza kwenye miundombinu ya shule na nini. Mfuko wa jimbo mwaka huu, Mheshimiwa Rais, kuna matatizo makubwa sana ya kompyuta na heavy duty printers katika shule zetu. Tunanua kompyuta 5 na heavy duty printers 5 kwa shule 5 ambazo zitasaidia shule zetu kuchapisha mitihani yao na kufanya shule hizi ziweze kuboreka zaidi katika masuala ya elimu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana, karibu sana Ilala.